Naam, mpenzi mtazamaji wa Amashi TV, karibu katika mwendelezo wa habari na matukio mbalimbali ya kijamii kutoka hapa hapa Amashi TV. Na leo tupo katika ukumbi wa Uzunguni uliopo hapa halmashauri ya mji wa Korogwe, ambapo afisa elimu wa elimu ya awali na msingi wa halmashauri ya mji wa Korogwe akishirikiana na mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Korogwe wameandaa hafla ya kuwapongeza walimu wote wa shule za msingi na awali kwa kufanya vizuri katika mitihani ya kuhitimu elimu ya msingi iliyofanyika Septemba 11 mwaka huu 2024, yaliyopelekea kuipa matokeo mazuri halmashauri hiyo ya mji wa Korogwe na kuifanya halmashauri ya mji wa Korogwe iwe namba moja kimkoa kwa kupata 96%.
Mtihani wa kumaliza elimu ya msingi 2024 ulifanyika tarehe 11 na 12. Halmashauri yetu ilikuwa na shule 34 zilizohusika katika mtihani huo, 30 zikiwa za serikali na 4 zikiwa za binafsi. Takwimu za watahiniwa. Halmashauri ilikuwa na jumla ya watahiniwa 2256, wavulana wakiwa 1079 na wasichana 1177. Watahiniwa waliofanya mtihani ni 2254. Maana yake wanafunzi wawili hawakufanya mtihani, sawa na asilimia 99.9. Kati ya hao wanafunzi 2163 sawa na asilimia 96 walifaulu mtihani huo, ikiwa wavulana ni 1020 na wasichana 1143. Jamani, makofi. Kama alivyotangulia kusema kiongozi wetu ni kwamba wote tumefanya vizuri. Kwa matokeo hayo, halmashauri ya mji Korogwe imeshika nafasi ya kwanza kimkoa kati ya halmashauri 11.
Awali akizungumza na mamia ya walimu waliohudhuria katika hafla hiyo, afisa elimu wa elimu ya awali na msingi wa halmashauri ya mji wa Korogwe Bi Sharifa Wanje amesema.
Shughuli hii tumeiandaa kwa ajili ya kupongezana. Nafikiri mmeona tumeitana wote, walimu wote, kwa kutambua kwamba matokeo ambayo tunayapata si ya mtu mmoja. Mimi mwenyewe hapa mbele kama mimi siwezi kufanikisha jambo lolote, au mwalimu mkuu yeye peke yake, ama afisa elimu kata pale kwenye kata yake, yeye kama yeye hawezi kufanikisha jambo lolote. Kwa hiyo nikaona kwamba matokeo haya muhimu, matokeo mazuri yanasababishwa na walimu ambao ni nyinyi ambao mnatekeleza mtaala kule chini kabisa. Kwa hiyo nikawiwa kabisa kwamba haya matokeo hebu tuitane. Najua siwezi kuwapongeza kile ambacho labda tumetarajia kuwapongeza, si ndio? Lakini kile kidogo ambacho nimejaliwa na Mwenyezi Mungu nikasema tuje hata tukae pamoja, tubadilishane mawili matatu, tucheze, tule chakula kwa pamoja, at least tutakuwa tumefanya angalau.
Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa hafla hiyo, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Korogwe Bi Mwashabani Mrope amewapongeza walimu wa shule zote za msingi na awali kwa kazi kubwa walioifanya, huku akitoa wito kwa walimu hao kuendelea kujituma katika kuchapa kazi ili ifikapo mwakani 2025 waweze kufikisha 100%.
Naitwa Mwashabani Mrope, mkurugenzi wa Korogwe Mji. Leo tumekutana katika ukumbi huu wa Uzunguni kwa ajili ya kuwapongeza walimu na shule ambazo zimefanya vizuri kwa mtihani wa darasa la saba mwaka huu wa 2024. Jumla ya shule 34 zilifanya mtihani wa darasa la saba, lakini katika mkoa wa Tanga halmashauri ya mji Korogwe imeongoza kwa alama za juu kabisa za jumla alama 96, zikiziacha nyuma halmashauri nyingine 10 za mkoa wa Tanga. Kwa mkoa wa Tanga halmashauri yetu imeshika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo leo tuna furaha kwanza tumeongoza mkoa, lakini pili tumewapatia vyeti shule ambazo zimefanya vizuri na kuzipa motisha ili ziendelee kufanya vizuri. Lakini hii ni kutambua juhudi ambazo walimu wetu katika shule hizi wamefanya. Mimi kama mkurugenzi wa halmashauri ya mji napenda kuwapa motisha walimu wangu kwamba 100% inawezekana. Tuko nyuma kwa 4%, tumepata 96%. Naamini wakiongeza juhudi zaidi, wakiendelea kufanya kazi kwa ushirikiano kama wanavyofanya, mwakani tutapata asilimia kubwa zaidi.
Tunaweza kukava hizo 4% tukapata hata 100%. Inawezekana kwa sababu kila mwaka Korogwe tumeendelea kufanya vizuri sana. Nawaomba walimu wangu na nawaendelea kuwatia moyo waendelee kufanya kazi kwa juhudi, maarifa kama ambavyo wamefanya mwaka huu. Mwaka tunaoenda kuanza tukauanze vizuri ili tupate matokeo mazuri zaidi ya haya.
Wakitoa shukrani zao kwa mkurugenzi pamoja na afisa elimu, baadhi ya walimu waliopata nafasi ya kuzungumza na Amashi TV walikuwa na haya ya kusema.
Tunawashukuru sana viongozi wetu kwa sababu wametuita pamoja tuweze kukaa pamoja kusherehekea matokeo yetu mazuri kwa ngazi kuanzia walimu wa awali mpaka wa darasa la saba. Matokeo kimsingi ni mazuri kwa sababu tumepata 96%, tumeongoza katika mkoa huu. Halmashauri ya mji Korogwe tumeweza kufanya vizuri kwa kiasi kikubwa sana. Tunawapongeza viongozi wetu kwa kutuita kukaa pamoja na kushukuru kwa kile kile ambacho tumekifanya, na wameweza kutuahidi kwamba wataendelea kufanya makubwa endapo tutaendelea kufanya makubwa sisi katika matokeo. Nasi kwa ujumla wetu tunasema tunashukuru sana viongozi wetu, na hii kwetu ni motisha na tija ya kutosha. Tumepokea zawadi mbalimbali kwa kila shule kulingana na jinsi tulivyofanya vizuri.
Kwa afisa elimu wetu halmashauri ya mji Korogwe ametuita kwa jambo moja tu la kutupongeza kwa ufaulu mkubwa wa kishindo wa 96% ambao imetufanya sisi kuwa wa kwanza katika mkoa wa Tanga. Kwa hiyo hili alilolifanya afisa elimu wetu Madam Wanja ni jambo kubwa, yani alijawahi kutokea. Kwa mara ya kwanza kupata motisha huu wa kupongezwa. Wanapongezwa ndio, lakini hii imekuwa wanda.
Kwa kweli siku ya leo tarehe 4 nimejisikia furaha sana kwa kitendo ambacho afisa elimu ameweza kuwafanyia walimu kwa kuwapongeza kwa ajili ya matokeo mazuri. Hii haijawahi kutokea, lakini kwa leo kweli, yani yule ni mama yetu. Tunashukuru sana kwa yote ambayo tumetufanyia, kuweka together. Kuna walimu wengine ambao tulikuwa tufahamiani, wanatuona tu njiani tunapishana, lakini hii ya leo imetutambulisha kwa walimu wengine.
Tumepata mwaliko huu kutoka kwa afisa elimu wetu wa halmashauri ya mji Korogwe, Bibi Sharifa Wanja, kuja kujumuika na sisi pamoja kwa ajili ya matokeo ya mwaka 2024. Kwa kifupi, halmashauri yetu ya mji Korogwe tumeweza kupata ufaulu wa 96%. Hivyo afisa elimu na uongozi kwa pamoja na viongozi wote wameona namna nzuri ya kuja kutupongeza. Wapo baadhi ya shule ambazo zimepata vyeti, lakini zipo baadhi ya shule zimepata zawadi za bahasha ili kuleta sisi chachu kwa ajili ya kuleta ufaulu mzuri. Na mimi binafsi kwa upande wangu kama mwalimu nimeshukuru sana kwa sababu nimetambulika kwa viongozi wangu kwa namna ambavyo nimeweza kupambana na kuwasimamia watoto mpaka kuweza kufikia ufaulu wa asilimia. Nikitolea mfano shule yangu mimi nimeweza kufaulisha wanafunzi wote kwa 100%.
Kwa majina naitwa Ali Omari Mpimbiluka, ni afisa elimu kata wa kata ya Bagamoyo. Tulikuwa na shughuli hapa ya kupongeza walimu kwa matokeo mazuri ya mtihani wa darasa la saba wa mwaka 2024. Na katika shughuli hii kwanza tupongeze sana mkurugenzi, lakini pamoja na afisa elimu msingi pamoja na timu nzima ya idara kwa kuliona hili kwamba walimu wamefanya kazi kubwa ndani ya mwaka mzima, hatimaye kusababisha matokeo haya makubwa. Matokeo haya ni jitihada kubwa za miaka miwili mitatu iliyopita, kwa sababu tumekuwa tukipanda kutoka mwaka 2023 na 22, 23 mpaka sasa 24, tukitarajia matokeo makubwa sana ya 100% kwa mwaka 2025. Tukio hili limekuwa na package mbili. Kwanza kulikuwa na package ya kupitishana kwenye mada mbalimbali zinazohusiana na ulinzi na usalama wa mtoto, lakini pia tumepitishana kwenye masuala ya shule salama, lakini masuala ya lishe shuleni pia yamezungumzwa sana. Lakini mwisho tumeingia kwenye package ya kupata zawadi kwa shule ambazo zimefanya vizuri. Shule zote takriban za serikali na za sio za serikali wamepata zawadi. Nafikiri na vyeti pia vimepatikana. Kwa hiyo kwa motisha hii tunaamini kwamba azma yetu ya halmashauri kufikisha 100% ya ufaulu kwa mwaka 2025 kwa mitihani ya darasa la saba na darasa la 4 itafikiwa.
Nikiripoti kutoka hapa katika ukumbi huu wa Uzunguni uliopo halmashauri ya mji wa Korogwe, wilayani Korogwe mkoani Tanga, Elisante Fungameza wa Amashi TV.